Kutoka huko mkoani Manyara, kaskazini mwa nchi ya Tanzania, kuna taarifa ambazo zinasema kwamba mpishi wa hoteli afariki dunia kwa kupigwa na mtungi kichwani. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zetu, endelea kubaki nasi. Habari kamili inasema kwamba mpishi wa hoteli kwenye machimbo ya madini ya Tanzanite, mji mdogo wa Mererani, wilayani Simanjiro huko mkoani Manyara, anayejulikana kwa jina la Musa Patrick mwenye umri wa miaka 22 amefariki dunia kwa kupigwa na mtungi wa gesi kichwani. Habari zaidi zinasema kaimu kamanda wa polisi mkoani humo Bwana Limited Mhongole amesema kwamba tukio hilo limetokea katika machimbo ya Tanzanite Kitalu B. Aidha ameeleza kuwa marehemu ameuawa akiwa amelala baada ya mwenzake kumpiga na mtungi wa gesi kichwani mwake. Habari zaidi zinaendelea kusema kulitokea ugomvi baada ya marehemu kumwambia mtuhumiwa aache kupiga mziki wakati anasali saa 4 za usiku, na ilipofika saa 8 usiku marehemu amepumzika, ndipo mtuhumiwa alitenda unyama huo, alieleza Kamanda Limited Mhongole. Pia Kamanda Mhongole aliendelea kusema kwamba mtuhumiwa aliyejulikana kwa jina la Nelson Migalo mwenye umri wa miaka 18 bado anaendelea kutafutwa na jeshi la polisi kwa kufanya tukio hilo na baadaye kutorokea pasipojulikana. NiaMedia inatoa pole kwa ndugu na familia ya marehemu kwa kumpoteza ndugu yao, na pia tunatoa ushauri kwa vijana waache kujichukulia sheria mkononi na pia wajitahidi kuweza kudhibiti hasira zao, kwani Waswahili wanasema hasira ni hasara, na baada ya kutenda matukio kama hayo wanaweza kujikuta katika mikono ya sheria au kujikuta pabaya. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya NiaMedia. Lakini kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukrani zangu za kipekee nizipeleke kwa mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.